Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Tulianza vizuri kwa matarajio kuweza kufanya vizuri, lakini tumefanya makosa kipindi cha kwanza, wenzetu wamecapitalize makosa ambayo tumeyafanya, na kipindi cha pili of course tujaribu kurudi katika mchezo, lakini tumepata kadi nyekundu ambayo hata sikuelewa ilikuwa imetokana na nini, na of course goli la tatu pia limetutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba siwezi kulaumu refa hii, lakini niseme kwamba ni mchezo ambao ni matokeo sisi tumefanya makosa na unapofanya makosa mwenzako anayatumia vizuri nafasi hiyo. Kwa hiyo Simba ametumia makosa ambayo sisi tumeyafanya.
Kwa maana hiyo wachezaji wako hawakutekeleza kile ambacho umewaelekeza kwenye mchezo wa leo.
Lakini Ya, tulikuwa tumeweka strategies lakini naona zilikuwa zimeshindwa.
Na mwalimu, ukiangalia ni mechi ya sita sasa, kwenye mechi sita mmeshinda mechi moja. Pengine tathmini yako ilikuwa imefanya nini hasa?
Mechi nyingi tumecheza na timu ambazo zinataka kushuka daraja. Kwa hiyo unakuta kwamba kunakuwa na kampeni, siwezi nikasema nyinyi mnaelewa. Siwezi nikasema kuna kampeni gani zinafanyika. Lakini makosa mengine au magoli mengine mechi nyingine tunapoteza kutokana na kulazimishwa kupoteza mechi. Lakini sio kwa maana ya uwezo. Hata umeona timu yangu kabla hata magoli hajaingia hapa ilikuwa inacheza vizuri na ile ushindani. Na ndio burudani ambayo tulikuwa tunataka kutaka sisi. Lakini baadaye ukaona mchezo umeharibika na matokeo yakawa ndio hivyo, basi ndani tunajipanga katika mechi zinazofuata tuweze kucheza vizuri.
Na ukiangalia
Lakini kocha, pamoja na mchezo huu kuonekana mko nyuma, hamkupoteza, hamkuwa na pressure, japokuwa Simba alikuwa mbele, bado mlikuwa mna mipango kazi ya kufanya hatari zaidi katika lango la timu ya Simba.
Ya, kama tulikuwa tungekamilika tulikuwa tunaweza kufanya safi, kwa sababu tulikuwa tunajitahidi sana kujaribu kupush forward. Lakini sasa kwa sababu tumepungukiwa, huwezi kuwa na uwezo wa kuhodi watu 11 kwa watu 9, kitu ambacho haiwezekani. Na kwa jinsi wanavyocheza Simba ni vigumu kuwa na watu wachache ukaweza kumiliki pressure yao. Kwa hiyo nadhani ni makosa ya kiufundi pengine sisi ya kiwachezaji na kinidhamu, lakini ni ndio hivyo, tumefanya makosa, wenzetu wamecapitalize, ndio tunawapongeza kwa ushindi.
Kadi nyekundu zote zikubali.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.